Kwa majina ni Naomi aka mrembo wa Sifuna, mrembo wa one term. Mr. Speaker, nikianza na hii mambo ya Ol Kalou, tuliwaambia asubuhi na mapema hii imeenda, mkafikiria ni mchezo. Saa hii I think unajionea. Nilisema kitambo nikasema hii mambo ya Ol Kalou, Ruto asahau. Ako sijui amepeana sijui transistor imepeleka gas, sijui amepeana lori, sijui lori ngapi zimepeleka mattress, sijui oh amepea kina nani pesa, wakina Mchina wameenda kwa Kikuyu, Mchina kwa Kikuyu pia anapeana pesa. Lakini hey, tuliwaambia imeenda asubuhi na mapema, and I think you can see from what the IEBC is doing, you can see hii imeenda. Na sasa msi expect at 2027 mtapata huko kura. This is just warm up. Hii tunafanya tu, yani we are just testing the mic. Tunaona, tunajaribu uwanja. Tukijaribu uwanja 2027 tunaipiga lock moja mwesheshe. Hamtapita huko. Mwesheshe. Mr. Speaker, nikiongea kwa hii mambo ya Aggrey Muchelule, lakini hata kutetea wenu pia inakuwa ngumu. Ni sawa tu. Aggrey Muchelule, venye umesema ilipotea, hiyo kitu hata sisi tunajua ilipotea. Si ati tulikuwa na, si haukuwa nayo, haijapatikana kwa mikono yako. So msianze kunyoshea Muchelule wetu vidole ati yeye ndiye alikuwa. Muchelule hakuwa na hiyo kitu, haijapatikana kwa mikono yake, yeye hajui ilipotea. Hata sisi tulijua ilipotea na akashtaki. Ni ile tu serikali hawakuwa wametuambia penye iko, lakini because of 1 2 3 tushajua penye iko. Sasa Aggrey Muchelule, don't tense, usishtuke, tuko nyuma yako. Hiyo mambo tutapeleka namna hii namna hii, tuangalie hiyo pistol alafu turudi tuipeleke huko Kakamega tukae nayo. Ndio wakijaribu tu kidogo kufanya nge, tunaenda tunawagongea meza. Hii mambo ya watu wametuzoea. Watu wametuzoea, wanafikiria kununua pistol uweke ndani risasi alafu ulipie license ni mchezo. That thing is not a game, Mr. Speaker. Owning that thing means you are a superior person and you have to be respected. So Aggrey Muchelule must be respected. Hata kama ako na bunduki ni yake, alinunua, si wewe uende ununue, unafanya ngena uweze nunua hata pikipiki una. Aggrey Muchelule must be respected. Juu yeye alinunua hiyo pistol, anakalipia risasi na anailipia ushuru. So let that man be respected bwana. Msikuja kwanza kuongelea Chief Justice, mnaanza kuongelelea mtu superior kama huyo, mambo kama hiyo. Muchelule ako na right, hata wewe uko na, Mr. Speaker, hata uko na right ya own pistol. Ni ile tu hauna pesa. Ni ile tu una pesa. Lakini ongea na Muchelule, atakutafutia. Atatafuta pesa alafu ununue. Usikuja tu kujaza hapa tumbo na una pistol. So Mr. Speaker, nikiongea hii mambo ya Rigathi Gachagua kuongelelea Wajaluo. Rigathi Gachagua, you have started messing yourself, my friend. Usifikirie kura ya Wakikuyu peke yake itakusaidia kupata hiyo kitu unataka. Lazima hata sisi huko Kakamega ukijaribu tu kufanya ngea, unaona wewe kileo wako asubuhi na mapema tutamalizana na yeye. Sasa Rigathi Gachagua, nataka nikuombe vitu mbili. One, punguza hate speech. Two, toa mambo ya tribalism. Hii safari naona tukikusaidia. Lakini ukianza mambo ya hate speech alafu unaanza mambo ya tribalism, tutakuachia tribe yako na sisi tuchukue hao wengine. Tukiwa na Sifuna na anatembea, alafu tuko na de facto pale juu. Hii mambo yako wewe tutakupita tu asubuhi na mapema. Sitaki kuongelea mambo yako. De facto ni His Excellency party leader anaitwa Bob Aggrey James Orengo mwenyewe. So hii mambo ya Rigathi Gachagua kuongelea Wajaluo, Rigathi Gachagua acha tu na hao Wajaluo. Wewe anza tu piga tu siasa safi, mambo ya tribalism weka kando. Mambo ya hii nini pia weka, hate speech weka kando. Na usitishwe tunaambiwa because you are an impeached ati huta hold office. Hiyo ofisi ni wewe utishike vizuri. Ukitushika vizuri, uache ile mambo yenye ulikuwa unaongea juzi ya oh, Kierere Linda Wananchi. Sisi Linda Wananchi ndio tunaweza kushika vizuri, tukusongeshe kwa mahali. Na si ati tutakushika vizuri kama unaongea vibaya ukitumia hate speech. Kuja vizuri, ongea yasi vizuri. Juu hata huko Ol Kalou kama tungeenda kupiga huko kambi, hiyo kiti pia naona William Ruto angechukua asubuhi na mapema. But because sisi watu wa Linda Mwananchi hatunanga ubaya, tulikuja huko tuliongea mambo mbili tatu, tukaongea na wananchi wetu and I think you can see what's going on. So Rigathi Gachagua, kindly, mambo ya hate speech na tribalism weka kando. Hii safari tutaweka kando, tutaitembea pamoja.
Juu hata hii mambo ukisema tuko impeached, yes, you are impeached, but we will do it for Mr. Speaker, give me time. We will do it for you. Usianze, usikue, usitense, unaongea oh nini na nini juu unajua uko impeached. You are impeached, yes, but we will hold the office for you. Na ni sisi tu wananchi ndio tutasupport hiyo chama yako. So check on that kindly.